Na mtazamaji, kama vile nilikuwa nimekufahamisha siku hii ya leo, Dr. Fred Matiang'i ameanza rasmi kampeni za mwaka wa 2027 na kama kawaida ameanza nyumbani upande wa Kisii. Kama vile nilikuwa nimekufahamisha jana, siku hii ya leo Dr. Fred Matiang'i atakuwa anazunguka sehemu tofauti tofauti upande wa Kisii, na nataka nikuoneshe tu vile watu wanamkaribisha Dr. Fred Matiang'i. Mtazamaji wangu, hii ni moja kati ya videos ambazo zinamkosesha usingizi William Samoei Arap Ruto kuona kwamba Dr. Fred Matiang'i anapokelewa na maelfu ya watu, lakini pia ukiangalia ile timu ambayo iko na Dr. Fred Matiang'i bila shaka ni lazima inamtetemesha Rais William Samoei Ruto, kwa sababu inaonekana kwamba hii ndio timu ambayo itampeleka William Samoei Ruto nyumbani mwaka wa 2027. Kidogo tu kabla sijakuonesha vile mambo yanaendelea upande wa Kisii, mtazamaji wangu, na kuomba kidogo tu utazame hii. Ni washukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kumsaidia Hesi. Hesi ako na shimo kwa moyo, alizaliwa nayo, amekuwa akipelekwa clinic, lakini sasa madaktari wamemwambia apelekwe afanyiwe upasuaji ama surgery tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka wa 2025 Mater Hospital hapa jijini Nairobi, na bill ni shilingi 1,300,000, mtazamaji wangu. Kwa hivyo nawaomba kabisa wale wafuasi wangu, wale ambao tumekuwa tukisaidiana kuweza kusaidia wale watu ambao wako na shida, tufanye hiyo challenge ya 100 100, lakini pia kama una uwezo zaidi unaweza ukachangia kwa chochote kile, ili mtazamaji wangu tuweze kumuokoa huyu mtoto mdogo ambaye anajulikana kama Esi. Ako na miaka chache sana, lakini alizaliwa akiwa na shimo kwa moyo, lakini sasa hivi madaktari wamemwambia kwamba anahitajika kufanyiwa upasuaji haraka iwezekanavyo tarehe 10 mwezi wa 5, na wazazi wake hawana uwezo wa kutosha kuweza kupata hiyo 1.3 million. Kwa hivyo chochote ambacho utaweza kukipata, naamini kwamba kitamsaidia sana, na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi, lakini pia na kuongezea tena zaidi. Niwashukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kufanya hiyo challenge. Jamani, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi, lakini pia na kuongeza tena zaidi. Kabla sijaharibu muda wako mtazamaji wangu, nataka tuendelee mbele, tuangalie vile mtazamaji wangu Dr. Fred Matiang'i ziara yake upande wa Kisii itakuwa siku hii ya leo, kuanzia siku hii ya leo. Nimekuambia Dr. Fred Matiang'i ndio mtu pekee ambaye anaweza akamuongopesha William Samoei Ruto katika watu ambao wanaitisha kiti cha urais mwaka wa 2027. Leo ni tarehe 2 Friday Mei mwaka wa 2025, na Dr. Fred Matiang'i ataanza ziara yake upande wa Kijauri, lakini pia ataelekea upande wa Keroka, aelekee Keumbu, aende Kisii Town, lakini pia ataenda Kemera, aelekee Nyamira, Ekerenyo, alafu aende Ikonge, lakini pia atamalizia Chepilat. Hiyo ni kaunti ya Kisii mtazamaji wangu. Kwa hivyo hiyo ni kaunti, hiyo ni Gusii. So hii ni tour yake Dr. Fred Matiang'i upande wa Gusii. So mtazamaji wangu, Dr. Fred Matiang'i nimekuambia kwamba ndio mtu pekee ambaye anaweza akamtetemesha William Samoei Arap Ruto.
People stand up and they say things that they think make sense. I've been looking at politicians. Unfortunately, I have the opportunity of having served in cabinet. I know how a budget is drawn and I know how much money we have in our resources to draw a budget. When a political leader, a national leader tells people, I will put aside 150 billion for market women. I'll put aside 50 billion for Boda Boda. I'll put aside 100 billion for this. I know how much our budget is and the projected growth of our budget. That time you have not talked about the amount of money that you are taking to counties. You have not talked about transfers for the education sector and so on. Where are you going to get that money to provide that kind of service? You're just lying to those people because you are telling them things they want to hear. And because they won't ask you questions, you just get along with it. When you keep saying this deep state, who is that? And the people are using that phrase and complaining are members of the National Security Council. They hold public offices. They tell you they are powerful people. So who is that? Not this facade and stories that are being coined and being bandied around, just so that people create excuses and they camouflage around things that don't exist to survive, or create excuses and pathways of lying and carrying the public along with them. I want to ask you as church ministers, I am your son, and as a public servant, we have a country to serve. Let us not be victims of some of these lies that you keep hearing around, but things that just don't make sense even to a fool.
How will you tell people? Yeah. How will you stand up? I'm asking you. How, Bishop? I frankly don't like spending time commenting on some of these flippant and petty political things, because a lot of people lie all the time. Some of them now lie like a career. It's like that's what they went to school to be trained. You saw those lies yesterday. We were lying. They lie about anything. They can't tell you anything. Probably the only truth about them is their name. They lie all the time. It's saying things that don't exist. And partly also, by the way, people would do better if they did their job. Because if they attended the meetings they are supposed to attend, if they sought briefs from the people they are supposed to be briefed, they will be briefed effectively instead of now going to embarrass themselves.
Sijui una maoni gani mtazamaji wangu? Unadhani kwamba Dr. Fred Matiang'i ndiyo mtu pekee anaweza kumsimamisha William Samoei Ruto ama unasema namna gani? Ukizingatia kwamba timu imekuwa kubwa sana, timu iko na Kalonzo Musyoka, timu iko na Rigathi Gachagua, timu iko na Eugene Wamalwa, timu iko na watu kama Jeremiah Kioni, Uhuru Kenyatta, timu iko na Natembeya, timu iko na Senator Onyango. Yaani hiyo timu ni kubwa sana. Nadhani kwamba unaona hii picha hapo kwa screen, juzi wakiwa na mkutano, na bila shaka naamini kwamba Dr. Fred Matiang'i ndio watamsimamisha kama president, lakini pia wanaweza kumchukua kati ya Kalonzo Musyoka, kati ya Rigathi Gachagua na hao watu wote ambao wako kwa hiyo timu wanaweza mtafuta running mate hapo. Nadhani kwamba hiyo timu ndio itaweza kumtuma William Ruto nyumbani asubuhi na mapema, kwa maoni yangu. Sijui kwa maoni yako unasemaje? Ningependa nisikie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, na usiende mbali, nitarejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.